Shirika la Chemichemi ya Ukweli linasema kwamba linajivunia mchango wake katika kuwepo na amani na utangamano katika jimbo la Isiolo kupitia programu ambazo amekuwa akiziendeleza kaunti hii kwa takriban kipindi cha miaka 5.
Naitwa Oringo wa Mwomo. Mi nafanya kazi na shirika la Chemichemi ya Ukweli. Tulikuwa na mradi hapa tangu mwaka 2001 hadi wa leo, na mradi huu ilikuwa ni kuleta watu wa dini mbalimbali ama dhehebu mbalimbali kwa pamoja ili waungane walete amani kwa jamii ama kwa watu wa wakaaji wa Isiolo. Huu mradi ilianza na mkutano, kulikuwa na mkutano kadhaa na warsha pia tulikuwa nazo ili kupata kuleta watu wa dhehebu mbalimbali kwa karibu na kuelewa jinsi ya kutatua dhulma bila kuleta fujo tena. Maanake Chemichemi huwa tunasema tuko na mkakati ya kuleta amani bila ya kuleta dhulma. Kwa hivyo wakati wa huo wa mradi nataka kusema kuwa kulikuwa na changamoto kidogo, lakini watu walikuja wakashikana pamoja na mradi ikaendelea vizuri. Baada ya huo mradi wa kuleta wanadini pamoja na kutetea haki ya kibinadamu kwa amani, pia kulikuwa na mradi nyingine ililetwa na ilikuwa ile ya muda mfupi sana. Huu mradi nao ilikuwa na angalia sana sana vikundi, na walikuwa wanaangalia vikundi ili vikundi pia tuone kama wanaweza kufanya zile kazi yenye Chemichemi walikuwa wanafanya kule juu. Tunataka kusema kuwa hata kama Chemichemi hawapo, basi wale jamii pia wapate nafasi ya kufanya kazi pale, na hii tulikuwa tunaita kwa lugha ya Kimombo mentorship. Je, wale watu wenye mmewamenta wanaweza kufanya kazi kivipi? Basi kulikuwa na mradi mfupi inaitwa PGM3, ile ililetwa huko Isiolo. Vikundi waliungana wakafanya huo mradi, na kwa hakika hizi mradi zote mbili zilienda vizuri kulingana na matarajio yetu, zilikuwa zimeenda vizuri, na kwa hivi sasa tukiongea watu wameungana, jamii walipata kuelewa hizi miradi zilikuwa ni vipi. Tukianza kama wengine walivyosema kuwa kulikuwa na changamoto, wengine walikuwa wanaona wengine ni kama wale ni msaliti, wale hawataki kukaa nasi, lakini kwa hivi sasa angalau wanaweza kuelewa kidogo. Kwa hivyo kile ningeweza kusema ni kuwa hii ni kitu yenye mradi yenye ingekuwa bora ikiendelea, lakini kwa ile mradi ilikuwa ni ya mwaka 5, mwaka yake ya tano ndio huu umeisha, lakini nafikiri kulingana na kile nimesikiza, kile nimeona kwa jamii, nao pia wanaweza kufanya kwa ile njia ndogo ndogo vile wanafanya huko nyumbani kwao, bado haitakuwa mradi imeenda, manake jamii walichukua mradi kama yao.
Watu na makundi ambayo yalihusishwa katika programu za Chemichemi ya Ukweli wakieleza jinsi ambavyo wamenufaika na pia jinsi ambavyo wamechangia katika kuhakikisha jamii imeboreka.
Naitwa Suleiman Kariuki, na siku ya leo tumekuwa na kikao ambapo kuna project tulikuwa tunafanya tukiwa tumedhaminiwa na kikundi ambacho sio cha kiserikali, Chemichemi ya Ukweli. Tukawa kwa mwaka uliopita na mwaka huu kuna ile project ambazo tumekuwa tukifanya katika community zetu, na hususan jambo ambalo tulikuwa tumekifanya kwa usana ni kuangalia yale mambo ambayo yanatuadhiri kama jamii, bila kujali wewe ni wa tabaka gani, bila kujali wewe ni wa dini ipi, na pia bila kujali ya kwamba wewe ni wa kabila lipi. So hii NGO ya Chemichemi ikakuja na project ambayo ilituleta pamoja na tulikuwa tunaita PGM3 ambayo imetuleta pamoja siku ya leo. In full inamaanisha Participatory Grant Making, ambapo tulikutana vikundi za kujisaidia wenyewe ambazo tunaziita kwa lugha ya Kimombo the self help group ama the community based organizations. Tuka apply for grant na wakaweza kutupa grant ambao tumekuwa tukiifanyia kazi, na ndiposa Tukawa tumemaliza ile project ambao walikuwa wametupea. So
Majina naitwa Amina Rajab. Mimi ni mmoja wa kikundi cha Chemichemi. Sana wana Chemichemi kwa vile vile walitukuta mara ya kwanza na saizi mahali tumefika ni vitu mbili tofauti sana, tena tofauti kabisa. Manake wamekuwa wakitupatia mafunzo ya kuweza kushughulika katika hizo communities zetu, mambo na violence, mambo na vurugu au fujo yoyote ambayo inapatikana katika hizo community zetu na vipi tunaweza zitatua ama kung'ang'ana na hizo challenges. Na tunashukuru sana kwa sababu saizi kama ni mbeleni ilikuwa pengine hatungesikizwa, lakini saizi wametujua, wametutambua, na unapata sometimes hata wakikuwa labda kuko na issues ama kuko na cases ama labda kuko na mambo na insecurities, wanatutambua sisi kama Chemichemi kwa sababu tuko na jinsi ya kuweza kuripoti na kushughulika na hizo challenges.
Ni Sabera Nkatha kutoka Sacred Heart. Mi ni mmoja ule ametembea na Chemichemi ya Ukweli, na kama wamama tumefurahia sana hii Chemichemi juu imetufungua macho. Kama sisi wamama hatukuwa tunaweza kuongelesha wengine, na sasa tunasimama mbele ya community kuongea na kusema ile iko mzuri na ile iko mbaya. Kwa community tulikuwa na FGM. Sasa kama wamama tunasema hakuna FGM itafanywa na community inasikiza. Tukipatana na maneno ya insecurity, tunakuwa mstari wa mbele kupiga simu na kuripoti na serikali inatusikiza. Kwa hivyo wanachemichemi wametufungua macho na kutuonyesha sisi tuko na right ya kusema na right ya kuitana, na ukweli tunaitikwa, ni sisi tu tulikuwa na uoga.
Mambo ambayo activity tumekuwa tukifanya kule katika Bulapesa inachora taswira tofauti na jinsi watu wamekuwa wakiamini kuhusu Bulapesa. Ni ya kwamba Bulapesa yaweza kuwa na amani, Bulapesa madawa ya kulevya tunaweza tukaangazia hilo janga jinsi ambavyo tunavyoweza, na pia mambo yale ambayo yanatuaffect, utupaji wa takataka na mengine yale mengi ambayo tunaweza tukayazingatia na kuyatatua kwa pamoja. Chemichemi ya Ukweli imetupa hiyo fursa. So jambo letu la kwanza ni kushukuru Chemichemi ya Ukweli na pia na wale wafadhili ambao wamekuwa pamoja wakiwaka nao kama stakeholders katika kuwezesha jambo hili. Mioyo yetu imejaa shukurani nyingi sana. Na sababu ya kufanya baada hiyo assessment yote tumefanya, tungeomba serikali ya kwamba pia ikiwezekana, wakati mambo kama haya yanafanyika, wakumbuke watu ambao wako kule mashinani, watu ambao tuko kule chini Bulapesa ndani. Wakati mwingine isipokuwa ni kama Chemichemi ndio imetufikia, hakuna organization nyingine ambayo ishaifanya tendo kama hili ya kutufikia huko chini. Organization zingine wakati mwingi wanapatana mikutano yao ni kwenye mahoteli na hayo mambo yanaishia pale, lakini Chemichemi walitoa mikutano yao kwenye mahoteli wakaileta kwenye community na wamefanya impact moja ambayo imeguza mioyo yetu sana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.